Huru anasema hakuna mfanyakazi unayemwangalia eti mfanyakazi ndani ya nyumba umuone ni wa chini na ameokoka, na wewe mkubwa wake umeokoka pia. Ndio kile anamaanisha pale. Hata kama unamlipa 50,000 baada ameokoka ndani ya Bwana ni kitu kimoja na wewe. Ndani ya Bwana Kristo, akiwa amebatizwa kuingia ndani ya Kristo, huyo mtumwa na wewe huru, ninyi nyote ni kitu kimoja. Huyo dereva na wewe anayeendeshwa, ninyi nyote ni kitu kimoja. Aliyekupikia chakula na wewe unayekula, ninyi nyote ni kitu kimoja. Sasa nasema hakuna mwanamume wala mwanamke. Tunasikia huyo mhubiri wa kesho pia amesema. Sema amen. Hakuna eti huyo ni mwanamke yule mwanamume. Kuna makanisa mengine wanawake hawahubiri injili. Wanasema wanawake hawezi kuwa viongozi. Hamjazisikia hizo kanisa? Hata Amerika zipo nyingi. Yaani akiona mwanamke anasema mwanamke hapaswi kuhubiri, mwanamke hapaswi kuchunga kanisa, mwanamke hawezi kuwa askofu, mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mwanamke hawezi kuongoza kanisa. Wewe ukiwa unasema mwanamke ni tofauti na mwanamume, wewe unamjua Yesu, hujamfahamu Kristo.